Wa takwimu za kijamii, kaimu mkurugenzi Abdallah, ndugu mkurugenzi wa jinsia Bisiti Abasi, wadau mbalimbali, waandishi wa habari, assalamu alaikum. Karibuni kwenye toleo la mwezi wa 12, lakini pia tutakuwa na toleo la mwaka la takwimu za udhalilishaji na ukatili wa kijinsia kwa mwaka 2023. Itawasilishwa nami leo Sabina Rafael Daima, ni mkuu wa divisheni ya jinsia na ajira, ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali. Karibuni. Takwimu zinazotolewa zinahusu aina ya matukio ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia ambayo yanaainishwa katika matukio makuu sita, nayo ni ubakaji, kulawiti na kunajisi, kuingiliwa kinyume na maumbile, kutorosha, shambulio la aibu au kukashifu na shambulio la kawaida. Misamiati tunayotumia kubaka, maana yake ni tendo hili linahusisha wanawake na wasichana. Kulawiti na kunajisi, tendo hili linahusisha wanaume na wavulana. Kuingiliwa kinyume na maumbile, tendo hili linahusisha wanawake na wasichana. Kutorosha linahusisha wanawake, wanaume na wasichana. Shambulio la aibu au kukashifu linahusisha wanawake, wanaume, wasichana na wavulana au watu wote. Kwa hiyo kwa mfano tukisema shambulio la aibu ni kugusa sehemu za siri bila ridhaa yake, kumtukana matusi ya nguoni, kumpiga na jenginelo. Lakini pia tendo la mwisho ni shambulio la kawaida ambalo tendo hili linahusisha watu wote ambao ni wanawake, wanaume, wasichana na wavulana. Tuangalie matukio yaliyotokea ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia kwa mwaka 2023 kwa mwezi wa 12. Jumla ya matukio 162 ya ukatili ya udhalilishaji wa kijinsia yameripotiwa mwezi wa Disemba 2023 ambapo waathirika walikuwa 162. Waathirika wengi walikuwa watoto sawa na asilimia 81.5, wanawake asilimia 14.2, wanaume asilimia 4.3. Aina ya matukio yalikuwa kama ifuatavyo. Kubaka kulikuwa na idadi ya 72 sawasawa na asilimia 44.4. Kulawiti na kunajisi yalikuwa matukio 20 sawasawa na asilimia 12.4. Kuingiliwa kinyume na maumbile 6 sawasawa 3.7. Kutorosha ilikuwa matukio 11 sawasawa na 6.8. Shambulio la aibu au kukashifu ni 19 sawasawa na asilimia 11.7. Shambulio lilikuwa na idadi ya matukio 34 ambayo yalikuwa na asilimia 21. Idadi ya matukio kwa mwezi yamepungua kwa asilimia 5.8 kufikia matukio 162 kwa mwezi wa Disemba 2023 kutoka matukio 172 kwa mwezi wa Novemba 2023. Matukio ya kubaka, kulawiti, kunajisi na kuingilia kinyume na maumbile yameripotiwa kupungua kwa mwezi wa Disemba 2023, ambapo tofauti hiyo ipo kama ifuatavyo. Kubaka kwa mwezi wa Novemba 2023 ilikuwa na matukio 80, lakini Disemba 2023 ilikuwa na matukio 72. Kulawiti na kunajisi kulikuwa na matukio 21 Novemba 2023 na sasa tuna matukio 20 Disemba 2023. Kuingiliwa kinyume na maumbile matukio 11 na sasa tuna matukio 6 Disemba 2023. Kutorosha Novemba 23 ilikuwa na matukio 10, limeongezeka moja, ambapo Disemba 21 tuna matukio 11. Shambulio la aibu au kukashifu kulikuwa na 18 kwa Novemba 2023, sasa tuna 19 Disemba 2023, na shambulio la kawaida kulikuwa na matukio 32 Novemba 23 na sasa tuna matukio 34 Disemba 23, ambapo imefanya kuwa na utofauti wa matukio 10. Idadi ya matukio kwa mwaka yameongezeka kwa asilimia 5.2. Jumla ya matukio yameripotiwa kwa Disemba 2023 yalikuwa 162 na mwezi wa Disemba 2022 yaliripotiwa matukio 154. Matukio yote yameripotiwa kuongezeka kwa mwezi wa Disemba 2023 isipokuwa matukio ya kubaka na kulawitiwa au kunajisiwa ndio yaloleta tofauti. Tofauti yake ipo kwenye kubaka, kulikuwa kuna matukio 77 Disemba 2022 na sasa tuna matukio 72 Disemba 2023. Kulawitiwa na kunajisiwa Disemba 22 kulikuwa na matukio 27 na tumefikia matukio 20 kwa Disemba 23. Kuingiliwa kinyume na maumbile kulikuwa na matukio matano Disemba 22, sasa tuna matukio 6 Disemba 23. Shambulio la aibu au kukashifu kulitokea matukio 10 na sasa amefikia 19 kwa Disemba 23, na shambulio la kawaida kulikuwa na matukio 24 kwa Disemba 22 na sasa amefikia 34 kwa Disemba 23 na kufanya ongezeko la matukio 8. Wilaya zinazoongoza kwa matukio, wilaya ya Mjini imeripotiwa kuwa na matukio mengi ukilinganisha na wilaya nyingine ambapo ilikuwa na matukio 41 sawa na asilimia 25.3, ikifuatiwa na wilaya Magharibi A ambayo imeripotiwa kuwa na matukio 33 sawa na asilimia 20.4. Wilaya ya Mkoani imeripotiwa kuwa na idadi ndogo ya matukio, matukio 4 sawa na asilimia 2.5 ikilinganishwa na wilaya nyingine. Tuangalie idadi ya matukio kwa mikoa ambapo mkoa wa wilaya ya Mjini Magharibi, sorry, wilaya ya Mjini imekuwa na matukio 41, wilaya ya Magharibi A imekuwa na matukio 33, wilaya ya Magharibi B imekuwa na 24, Magharibi Kaskazini B imekuwa na 14, Kaskazini A 11, Chake Chake 8, Kati 7, Wete imekuwa na matukio 7 na Micheweni nayo pia ipo kwenye 7. Kusini imekuwa na matukio 6 na Mkoani imekuwa na matukio ya dhalilishaji 4. Wilaya ya Mjini imeripotiwa kuwa na idadi kubwa ya matukio ya kubaka ukilinganishwa na wilaya nyingine ambapo jumla ya matukio ya kubaka 13 sawa na asilimia 18.1 kati ya matukio yote ya kubaka yaliyoripotiwa. Kati ya matukio 72 ya ubakaji yaliyoripotiwa kwa mwezi wa Disemba 2023, matukio 11 ya ubakaji sawa na asilimia 15.3 yameripotiwa kwa wanawake na matukio 61 yameripotiwa kwa wasichana sawa na asilimia 84.7. Aina ya matukio ya ukatili wa jinsia kwa mwezi wa Disemba. Kubaka kulikuwa na matukio 72, kati ya hayo wanawake walikuwa 11 na wasichana walikuwa 61. Kulawitiwa na kunajisiwa kulikuwa na matukio 22 ambapo yote yalikuwa wavulana. Kuingiliwa kinyume na maumbile yalikuwa na matukio 6 ambapo yote yaliwahusisha wasichana. Kutorosha kulikuwa na matukio 11 ambapo yote yaliwahusisha wasichana. Shambulio la aibu au kukashifu kulikuwa na matukio 19 ambayo 6 yalikuwa ya wanawake, 13 wasichana, na shambulio lilikuwa na matukio 34 ambapo matukio 6 yalihusishwa na wanawake, 10 wasichana, 11 wavulana na matukio 7 yaliwahusisha wanaume. Idadi ya matukio ya ukatili na kwa umri wao, ambapo tunaona ukatili wa kijinsia ulihusisha zaidi umri wa miaka 11 mpaka 17 ambapo ilichukua idadi kubwa. Tukienda kwenye umri wa miaka 15 mpaka 17 tunaona kwamba waathirika wengi wapo kwenye umri huo, ambapo kubaka kulikuwa na wasichana 45, kulawitiwa na kunajisiwa kulikuwa na 7, kuingiliwa kinyume na maumbile walikuwa wasichana 3, kutoroshwa kulikuwa na wasichana 10, shambulio la aibu au kukashifu kulikuwa na wasichana 6, shambulio la kawaida kulikuwa na wavulana 6 na wasichana 6. Kwa hiyo umri huo uliathirika zaidi. Idadi ya matukio ya ukatili kwa sehemu iliyotokea. Sehemu nyingi ambazo zilizotokea ni sehemu nyingine ambapo vichaka na kwingineko kulichukua idadi ya matukio 60. Nyumbani kwa mtuhumiwa kumechukua idadi ya matukio 55, majumba mabovu kumechukua matukio 27 na matukio 15 yalitokea nyumbani kwa mwathirika, matukio 3 yalikuwa nyumbani kwa wageni au kwa rafiki, na sehemu za kazi zilikuwa na matukio 2. Matukio 132 kati ya matukio 166 yaliyoripotiwa yapo chini ya upelelezi wa jeshi la polisi sawa na asilimia 81.5. Matukio 28 yapo afisi ya mkurugenzi wa mashtaka sawa na asilimia 17.3 na matukio 2 yamefungwa na polisi sawa na asilimia 1.2. Watu wanaotekeleza matukio ya ukatili na udhalilishaji, tunaona matukio 138 yalifanywa na wapita njia, matukio 17 yalifanywa na jirani Matukio matano yamefanywa na wapenzi, lakini matukio mawili hayakuweza kujulikana wafanyaji wa matukio hayo. Muda unaotukia matukio ya udhalilishaji tunaona ni saa 12 na dakika 1 mpaka saa 3 usiku iliongoza kuwa na matukio mengi ambapo ni matukio 51, 26 yalikuwa ya kubaka, matukio 7 yalikuwa kuwa ya kulawitiwa na kunajisiwa, matukio matatu yalikuwa ya kuingiliwa kinyume na maumbile, matukio manne yalikuwa ya kutorosha, tukio matano yalikuwa shambulio la aibu na shambulio la kawaida liliongoza kwa matukio 12 ambapo yalitokea saa 3 na dakika 1 mpaka saa 6 usiku. Tuangalie majalada. Jumla ya majalada 78 yamepokelewa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka kwa mwezi wa Disemba 2023 yaliyojumuisha makosa 86. Makosa hayo 86, lakini kuna 78 yalipokelewa na jeshi la polisi katika majalada hayo, lakini majalada 15 yalipendekezwa kufungwa, majalada 32 yalirudishwa polisi kwa upelelezi, majalada 6 hayajatolewa maamuzi na majalada 25 yaliruhusiwa kwenda mahakamani. Idadi ya makosa 86 yaliyotokea, makosa 35 yalihusisha kubaka, makosa 16, 19 yalihusisha kulawiti na kunajisi, makosa 6 kuingiliwa kinyume na maumbile, makosa matano yalihusisha kutorosha na makosa 15 ni shambulio la aibu au kukashifu. Makosa mawili yalikuwa na shambulio, kosa moja lilihusisha uzinifu, kosa moja pia lilihusisha matendo ya aibu baina ya watu, lakini makosa mawili yalihusisha kutoa mimba. Jumla ya matukio 1954 ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia yaliripotiwa kwa mwaka 2023 ambapo waathirika walikuwa 1959. Waathirika wengi walikuwa watoto sawa na asilimia 83.7, wanawake 12, wanaume walikuwa asilimia 4.3. Miongoni mwa watoto walioathirika, wasichana walikuwa 1263 na wavulana walikuwa 376. Kwa hiyo hiyo ni idadi ya matukio ya udhalilishaji yaliyotokea kwa mwaka mzima wa 2023. Tukaangalia mchanganuo wa matukio hayo yaliyotokea. Kubaka kulikuwa na jumla ya matukio 923, kulawitiwa na kunajisiwa kulikuwa na matukio 246, kuingiliwa kinyume na maumbile kulikuwa na matukio 90, kutorosha matukio 109, shambulio la aibu au kukashifu kulikuwa na matukio 210, shambulio la kawaida lilikuwa na matukio 376. Tukaone tofauti iliyotokea kati ya matukio hayo ya udhalilishaji kati ya mwaka 22 na mwaka 23. Mwaka 2022 kubaka kulikuwa kuna matukio 651, lakini 23 kulikuwa na 923. Kulawitiwa na kunajisiwa kulikuwa na matukio 200, mwaka 23 kulikuwa na 246. Kuingiliwa kinyume na maumbile kulikuwa kuna matukio 88 na mwaka 23 kulikuwa kuna matukio 90. Kutorosha 22 kulikuwa na matukio 84, mwaka 23 kulikuwa na matukio 9. Shambulio la aibu au kukashifu kulikuwa na matukio 125, lakini mwaka 23 kulikuwa kuna matukio 210. Shambulio la kawaida kulitokea matukio 212 na mwaka 23 kulikuwa na 376, kufanya utofauti wa ongezeko wa matukio 594 kwa mwaka 2023 kutoka mwaka 2022. Wilaya ya Mjini imeripotiwa kuwa na matukio mengi kwa mwaka 23 ukilinganisha na wilaya nyingine ambapo ilikuwa na matukio 457 sawa sawa na asilimia 23.4, ikifuatiwa na Magharibi A ambapo iliripotiwa kuwa na matukio 433 sawa sawa na asilimia 22.2. Wilaya ya Micheweni imeripotiwa kuwa na idadi ndogo ya matukio, matukio 42 sawa na asilimia 2.1 ukilinganisha na matukio mengine. Mchanganuo wa mwaka mzima wa matukio ya udhalilishaji kwa mwaka 2023 kwa mikoa ipo kama ifuatavyo. Mkoa wa Mjini Kwa wilaya sorry, ilikuwa kama ifuatavyo. Wilaya Mjini ilikuwa na 457, Magharibi A ilikuwa na 433, Magharibi B ilikuwa 417, Kaskazini B ilikuwa 113, Chake Chake ilikuwa 108, Kaskazini A ilikuwa 98, Kati kulikuwa na matukio 94, Wete 93, Mkoani kulitokea matukio 54, Kusini kulitokea matukio 45 na Micheweni kumetokea matukio 42. Wilaya Magharibi A imeripotiwa kuwa na idadi kubwa ya matukio ya kubaka ikilinganishwa na wilaya nyingine, ambapo jumla ya matukio ya kubaka 190 sawa na asilimia 20.6 kati ya matukio yote ya kubaka yaliyoripotiwa. Kati ya matukio 923 ya ubakaji yaliyoripotiwa kwa mwaka 2023, matukio 99 ya ubakaji sawa na asilimia 10.7 yameripotiwa kwa wanawake na matukio 824 yameripotiwa kwa wasichana sawa na asilimia 89.3. Matukio ya udhalilishaji kwa umri wa watoto, tunaona kwamba umri wote kutoka chini ya mwaka mmoja mpaka miaka 17 wameathirika, lakini miaka 15 mpaka 17 kunaonekana kuna idadi kubwa zaidi ya waathirika katika swala la ubakaji, lakini kulawitiwa na kunajisiwa umri ulioathirika zaidi ni miaka 6 mpaka 10, wakati kuingiliwa kinyume na maumbile umri ulioathirika zaidi ulikuwa miaka 11 mpaka 17, na shambulio la aibu au kukashifu uliathirika zaidi miaka 6 mpaka 10. Sehemu zilizotukia matukio hayo kwa mwaka 2023, matukio 660 yalitokea nyumbani kwa mtuhumiwa, matukio 626 yalitokea sehemu nyingine vichakani na kwingineko, lakini matukio 267 yalitokea nyumbani kwa mwathirika, matukio 243 yalitokea majumba mabovu, matukio 134 yalitokea nyumba za wageni au kwa rafiki, lakini matukio 25 yalitokea sehemu za kazi na matukio matatu yalitokea skuli au madrasa. Matukio 629 kati ya matukio 1954 yaliyoripotiwa yapo chini ya upelelezi wa Jeshi la Polisi sawa na asilimia 32.2. Matukio 81 yapo ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka sawa na asilimia 4.1. Matukio 838 yamepelekwa mahakamani sawa na asilimia 42.9. Matukio 29 yameondolewa mahakamani sawa na asilimia 1.5. Matukio matatu yamefungwa sawa na asilimia 0.2, lakini matukio 374 yametiwa hatiani sawa na asilimia 19.1. Watu waliotekeleza matukio hayo kwa mwaka 2023, tunaona matukio 1518 yametekelezwa na wapita njia, lakini matukio ya udhalilishaji 427 yamefanywa na jirani, matukio 9 hawajapatikana walioyafanya matukio hayo, matukio 8 yamefanywa na wapenzi, matukio matatu wa mjomba, lakini pia matatu tena wahudumu wa kiume wa baa, matukio saba tukio moja baba wa kambo na tukio moja mwalimu wa chuoni. Jumla ya watu 13 wenye ulemavu wamefanyiwa ukatili na udhalilishaji wa kijinsia kwa mwaka 2023, ambapo wanawake walikuwa 6, wanaume wawili, wasichana wanne na mvulana mmoja. Wilaya Chake Chake iliongoza kwa matukio manne ambayo yalifanyiwa kwa watu wenye ulemavu. Kati ya waathirika 13 wa watu wenye ulemavu waliofanyiwa udhalilishaji, waathirika wabakaji walikuwa 8, kulawitiwa watatu, kuingiliwa kinyume na maumbile mmoja na kukashifu alikuwa mmoja. Tukaangalie wanafunzi na mahabusu wa makosa ya ukatili na udhalilishaji. Jumla ya wanafunzi wa makosa ya udhalilishaji waliopokelewa chuo cha mafunzo kwa mwaka 2023 walikuwa 111 na mahabusu walikuwa 344. Wilaya ya Mjini wameripotiwa kupokelewa wanafunzi wengi ambapo ni 45 ukilinganishwa na wilaya nyingine. Vile vile mahabusu wengi walipokelewa kutokea wilaya ya Mjini ambapo walikuwa na mahabusu 138. Wanafunzi na mahabusu wa makosa umri wa miaka 18 mpaka 29 wameripotiwa kuwa na wanafunzi na mahabusu wengi zaidi ikilinganishwa na umri wa miaka mingine, Ambapo kwa upande wa wanafunzi walikuwa 69 na mahabusu walikuwa 166. Idadi ya wanafunzi waliopokelewa chuo cha mafunzo kwa aina ya vifungo, wanafunzi wengi wamehukumiwa kutumikia kifungo cha miaka 11 na zaidi, ambapo walikuwa wanafunzi 70 ikilinganishwa na vifungo vingine. Asanteni kwa kunisikiliza.
Kwa sasa tunaingia 2024 na nilikuwa naanza kuangalia zile pepa zinasemaje. Lazima tujue kuwa suala hili lazima lingeulizwa. Asingeliuliza maarufu Malik, angeuliza mwingine. Kwa nini hii idadi imezidi? Na kwa wanahabari ni jambo la kawaida kuuliza, kutuchokoza ni jambo la kawaida. Na sio kama wanatuchokoza, wanataka wajue ili waweze kutusaidia habari zetu kufika katika jamii yote ya Zanzibar au ya Tanzania. Kwa hivyo mimi nadhani nimelipokea hili suala. Ni kweli ukiangalia 2022 zilikuwa kesi 1360. Lakini kwa sasa tuna 1900 kama sikosei na 54. Kesi zimezidi. Lakini je, kuzidi kwake inaonyesha kuwa serikali haikufanya kazi? Kuzidi kwake ionyeshe serikali imeshindwa au ina maana gani? Nadhani hiyo Malik alikuwa anataka kupata jibu. Mimi niseme kuwa serikali haijashindwa kusimamia masuala haya. Serikali inaendelea kupambana na masuala ya udhalilishaji. Na kwa bahati nzuri nyinyi waandishi wa habari ndio tunaokuchukueni tunapokuwa tunaenda kutoa awareness kwa makusudi, ili muweze kutusaidia wananchi waweze kuelewa dhima nzima ya masuala ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia. Kwa hivyo kuongezeka kwa kesi inaonekana bado watu wanaendelea kupata elimu. Hizi kesi unazoziangalia, mtu kamripoti mumewe amembaka mwanawe. Si kitu cha rahisi mtu kusimama kusema mwanawe amebakwa na mumewe ambaye ni baba watoto wake. Si kitu rahisi. Jamani, tumetoka mbali. Lazima tukubali tumetoka mbali. Kusimama kusema ndugu yangu huyu amembaka mwanangu ni kitu kikubwa sana. Utagombana na familia, utagombana na jamii, itafika wakati watu watakutenga, na ndiyo iliyokuwa kazi hiyo inafanyika zamani. Kwa hivyo kufikia hatua ya kuwa watu wanaripoti vitu ambavyo vinafanyika ndani ya majumba yao, lazima kesi hizi zitakuwa nyingi. Lakini kufika wakati mwanamke alikuwa akipigwa, akirudi kwao anaambiwa rudi tena nyumbani. Akirudi nyumbani mwanamke anapatwa na udhalilishaji, akifika kule akipeleka lalamiko anarudishwa tena. Inafika wakati sasa hivi wanawake wanaenda vituoni kupeleka malalamiko. Baada ya kuwa wanakaa kwenye familia, wanaona udhalilishaji unazidi kwenye familia, lakini mbali ya kuzidi kwake bado hakuna hatua inayochukuliwa na familia. Imekuwa sasa hivi anaripoti kituoni. Akiripoti kituoni, takwimu anachukua. Kwa hivyo hizi kesi ukiziangalia, kuna kesi za matunzo humu, kuna kesi za udhalilishaji wa kingono, kuna kesi za udhalilishaji wa kupiga, kuna kesi udhalilishaji wa kila aina. Nadhani mtakwimu mwenzetu aliyokuwa anafafanua, tumeona ile aina za udhalilishaji. Kwa hivyo bado tunasema kuwa tunaendelea na haya mapambano. Na kuonekana kwa idadi hii ya 1955 54 haitufanyi kuwa sisi wizara au serikali kwa ujumla tusiendelee na mapambano. Mapambano bado yanaendelea ya kupinga ukatili na udhalilishaji wa kijinsia. Nilikuwa nataka kulizungumza hilo, lakini tuliulizwa swala jingine nililipenda sana. Serikali ilikuwa ina mikakati gani na kwa sasa ina mikakati gani? Katika suala la kupinga udhalilishaji, kwanza tuelewe kuwa mwenyewe Mheshimiwa Rais anapinga vikali masuala haya. Na kama tunakumbuka, tulikuwa tumo kwenye kampeni. Kampeni wakati ndo kwanza anaanza kugombea, tulimsikia maneno yake alikuwa anazungumza kuwa atapambana na masuala ya ukatili na udhalilishaji, na tumeona kweli. Sasa hivi Mheshimiwa Rais, wizara hii ilikuwa ndani ya Wizara ya Afya, lakini imetengwa mbali, imekuwa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, inajitegemea katika kupambana na matukio haya ya ukatili. Lakini bado Mheshimiwa Rais ameweka mahakama za watoto, ameweka mahakama za wanawake Kuonesha kuwa kesi zote zitakuwa zinaripotiwa kule. Baada ya kuwa kesi zetu zinasikilizwa na kesi za wizi, sasa imekuwa tofauti. Hiyo ni hatua nyingine. Kwa hivyo bado serikali ina mikakati. Serikali ina mikakati mingine. Tuna sheria nyingi, tuna sheria ya ajira. Imezungumzwa hapa suala la kuwa mtu kwa nini manake mpaka sehemu ya kazi. Kwanza tuelewe kwa tunapozungumza suala la udhalilishaji unatokea eneo lolote, ikiwa nyumbani, ikiwa skuli, ikiwa sokoni. Mimi naweza katoka hapa, nikifika hapo naweza kaendesha gari hapa, kifika njiani hapo, mtu mwenye gari, mwanamume mwenye gari atalazimisha gari yake ipite. Kwa nini? Kamuona dereva wa nyuma ni mwanamke. Ule ni udhalilishaji, lakini hatuwezi kufahamu na matokeo yake akipita anakupigia honi kwa unaona umenipita, umenipisha, mimi ndo dume, mimi ndo dume. Hivi ni vitu vya kawaida. Kwa hivyo udhalilishaji unatokea eneo lolote, tusishangae sehemu ya kazi. Lakini tunashukuru serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar imeweka Wizara ya Kazi. Kesi zote zinazokuwa zina masuala ya udhalilishaji katika kazi, kuna sheria ya ajira, sheria namba, kama sikosei, sheria namba 6 ya 2011. Tunayo sheria hii, na hii sheria inazungumzia masuala mazima ya sheria namba 11 ya 2005. Nadhani muichukue hii waandishi wa habari. Sheria namba 11 ya 2005. Katika ile sheria ya ajira imezungumza masuala ya ukatili na udhalilishaji ndani ya sehemu za kazi. Lakini wana miongozo tofauti na sera tofauti ambazo zinapinga masuala ya udhalilishaji, na yamezungumzwa mpaka mfanyakazi mwenye ulemavu katika sehemu ya kazi. Kwa hivyo sio kama tumekaa, bado serikali inaendelea kupambana. Kuna sheria ya watu wenye ulemavu, kuna sheria ya elimu, kuna sheria ya ajira, kuna sheria ya mtoto. Hizi zote ni sheria ambazo zina nini. Lakini kupitia wizara yetu tuna suala zima hili la mpango wa kitaifa kupambana na vitendo vya ukatili na udhalilishaji. Tulikuwa tunayo 2017 mpaka 2022, mpango ule umemaliza muda, sasa hivi tuna mpango mwingine ambao mpango wa 23 28. Kwa hivyo bado tunaendelea na hizi stepu za kupinga huu udhalilishaji. Lakini serikali hii kupitia wizara tuna waratibu, mara ile ilisema tuna waratibu 388. Na nilipenda swali lililoulizwa. Tuliulizwa, je, hawa waratibu wamepewa elimu? Waratibu wote wako chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto, na jumla yao wako 388 kwa mujibu wa shehia. Kila shehia tuna mratibu wetu. Na hawa waratibu wote wana elimu ya masuala ya udhalilishaji. Na waratibu hawa kila baada ya miezi mitatu wanaleta ripoti ofisini kwangu. Ninafanya nao kikao ofisini kwangu kwenye holi letu, kwa upande wa Unguja na kwa upande wa Pemba. Tunapata takwimu kamili. Lakini mbali ya hapo, waratibu hawa mbali ya kutegemea pesa serikali, tuna wafadhili wetu. Angelikuwepo hapa, nimependa dada Lucy yupo. Tuna wafadhili wetu ambao wanatusaidia UN Women kuwapa elimu waratibu wetu hawa. Sio tunasubiri ile miezi mitatu ndio tunakutana nao. SOS Village wanatupa fedha za kuonana nao kila baada ya miezi mitatu. Lakini wakati huo huo kuna mashirika mengine kama UNFPA pia wanatupa fedha ya kutoa elimu ya waratibu. Tunaamini kuwa matukio yanafanyika katika jamii. Na katika shehia waratibu ni lazima wawe wana uelewa wa kuelewa kuwa tukio hili ni la ngono, tukio hili ni aina ya udhalilishaji wa kijinsia pengine wa kupiga, tukio hili tunataka tuwafafanulie wazijue zile aina na jinsi ya kuripoti. Na tunashukuru sana waratibu wetu wanatusaidia sana. Kwa hivyo katika mikakati ya serikali, serikali ina mikakati mingi. Tumeanzisha mpaka timu za wanaume wa mabadiliko, Male Champion. Wanafanya kazi ya kutoa elimu jinsi ya udhalilishaji tutapingana nao vipi. Lakini nilipenda alizungumzia suala la maparalego. Wale pia tuko nao. Tunawapa training na tunasaidiana nao na wanatuletea ripoti. Lakini mbali ya hapo tuna timu za mashehe, viongozi wa dini, kupitia viongozi wa dini wa Kiislamu na dini nyingine hii ya dini nyingine tunasema dini ya Kikristo. Hawa wote hawa wanazungumza kwenye misa zao wanapokutana Jumamosi, Jumapili, hawa huko siku za Ijumaa kwenye hutuba zao. Hiyo yote ni mikakati ya serikali. Lakini kupitia kwenyewe kwenye wizara yetu bado tuna kazi ya kupokea malalamiko. Pale tunapokea malalamiko, na malalamiko tunayoyapokea hatusikilizi pande moja.
Inawezekana kaja mwanamke, lakini tunaposikiliza tukiona kuwa hapa mwanamume ana haki, basi tunageuka, sio kama tumebezi moja kwa moja kwa wanawake. Na kesi inapokuwa ngumu, maafisa wangu kwa bahati nzuri wapo, naambia fanyeni transfer, ileteni juu, nasikiliza mwenyewe. Kwa hivyo tuna vitu ambavyo tunavifanya, lakini serikali hii tumeshirikiana nao polisi. Nashukuru sana polisi, tuko nao pamoja na kila dakika. Kwa upande wa polisi tunafanya nao kazi pamoja. Tunapoenda kwenye shehia, sisi tuna plan ya Jumane hadi Ijumaa tunaenda kwenye shehia, kwenye community kwenyewe, ikiwa mashamba, ikiwa mjini, itategemea na ratiba ikoje. Tunafuatana nao hawa polisi, tunafuatana na mahakama. Kwa bahati nzuri Mheshimiwa Naila nilitamani leo angekuwepo, yule ni hakimu, lakini tunafuatana naye na tunaenda naye rural area na anatoa elimu. Likiulizwa suala la kimahakama anajibu yeye. Tunaenda na mtu kwa DPP, ofisi ya mwendeshaji mashtaka, kwa nini kesi zinachelewa, anajibu yeye. Tukiulizwa suala la polisi, kwa nini polisi kesi haziendi, anajibu mtu wa polisi kwa mujibu wa wilaya tunayokwenda. Hii yote ni mikakati ya serikali. Kwa hivyo ninaomba katika suala la udhalilishaji, waandishi wa habari mna nafasi kubwa ya kutusaidia. Mna nafasi kubwa ya hivi tunavyovizungumza mkawaonesha wanajamii. Lakini nini tufanye? Nilipenda sana swala hili lilivyoulizwa. Tunaposema nini tufanye, kwanza tujiulize wenyewe, sisi tunafanya nini? Jambo la mwanzo la kufanya, tunachokifanya kwenye vyombo vya habari, tunaomba sana muendelee kuvitoa hata kama mara mbili mbili, ili watu waweze kufahamu. Lakini jengine, kufahamu haki ni kitu muhimu sana, na ndio maana tunaenda kwenye jamii kuwaeleza wananchi wanawake wana haki gani kwa mujibu ya katiba, kwa sababu time nyingine udhalilishaji unafanyika kuto kujua, yule mwanamke mwenyewe anadhalilishwa hasemi mpaka anakuja mtu mwingine ndio anamwambia mimi nitakusemea. Tunataka kila mwanamke, kila mwanajamii aweze kutambua haki zake kwa mujibu wa katiba, aweze kutambua kama yeye ana haki ya kumiliki. Kuna migogoro mbalimbali, kuna migogoro ya ardhi huko, kenda kwenye jamii, mwanamke kajenga, pengine kujenga kwake kote pesa nyumba jina liko la bwana, wanafanyaje hawa? Mwanamke kaachwa, anafanyaje? Wengine hawaripoti, sio watu walioleta hapa wameripoti matunzo. Kuna wengine anakuambia anamwachia Mungu, anashindwa kufahamu kuwa anatakiwa atetee haki yake. Kwa hivyo hiyo elimu ambayo tunaitoa katika maeneo, tunajitahidi sana wananchi kwanza waelewe haki zao. Lakini na time nyingine inapelekea, unaona idadi kubwa ya masuala ya udhalilishaji yametokezea kwa watoto. Na ukiangalia watoto wa miaka 3 mpaka miaka 17. Time nyingine wazazi wenyewe tunatakiwa tuwe makini na watoto wetu. Leo mtoto anabakwa huna habari, mpaka mtoto anatoa harufu ndio unaanza kumpeleka hospitali. Hilo ni tatizo. Tunatakiwa wazazi tuwakoshe watoto wetu wenyewe. Tunategemea sana wahudumu wa ndani, tunategemea sana madada wetu ambao kama mimi mwanangu mkubwa yeye ndo afanye kazi zote za nyumbani. Tunatakiwa suala la hususan mavazi ya ndani ya mtoto wako. Fua mwenyewe, utapata kuona mtoto wako kama kabakwa leo, utapata kugundua kupitia chupi yake ama vitu vyake vyovyote vya ndani. Lakini tuna uzoefu wa kutegemea sana madada, wafanyakazi na watu wengine wengine, ndio maana linatokezea hili. Kwa hivyo nini tufanye? Ni lazima kila mwanajamii achukue jukumu la kupambana na hii ishu. Haya ni mapambano. Na tuliokuja humu ndani siku zote nakwambieni, hata kama mwandishi wa habari ukija humu ndani, wewe ni mwanaharakati. Unatakiwa usaidie sana masuala ya kuelimisha jamii kuweza kutambua athari ya masuala ya udhalilishaji. Kama viongozi wetu wa juu kila wanapokwenda hawamalizi hotuba zao kama hawajazungumza masuala ya udhalilishaji. Kwa nini sisi tuliopewa dhamana, kwa nini sisi waandishi wa habari tusisimame imara katika kuhakikisha hili? Lakini la mwisho ni lazima wanajamii wakubali kutoa ushahidi. Tuna changamoto kubwa sana ya ushahidi. Kesi nyingi ukija ukaziangalia zinaenda kituoni, zinaenda mahakama, zinaenda kwa DPP, zinarudi. Juzi kesi moja imerudi, imeenda kwa DPP, imerudi haijakamilika. Wanajamii wakiitwa wanatupa tabu. Mimi wanakuja watu ofisini wanaleta lalamiko, mtu anazimia. Nikilisimamia lile lalamiko, tukienda kituoni nampigia simu ananiambia wewe endelea nayo tu. Kesi sijui, wewe ndio uloileta, unaniambia niendelee nayo. Najua hii ni kukosa uelewa. Kwa hivyo bado tuna kazi kubwa kama wizara ya kuendelea kutoa elimu. Na ninasema Kama mkurugenzi maendeleo ya jamii, jinsia na watoto, ambaye nimepewa dhamana hii ya kusimamia matukio haya, nitaendelea kupambana. Lakini siwezi kupambana mimi kama mimi wala wizara kama wizara kama hatujafanya ushirikiano. Ni lazima Wizara ya Elimu ishirikiane na sisi, ni lazima polisi washirikiane na sisi, ni lazima mahakama ishirikiane na sisi. Watakwimu mkuu nashukuru sana, kila mwezi wakitupa hizi ripoti wanatuonesha kuwa wapi malalamiko yamekuwa mingi. Kwa mfano kituambia wilaya ya Magharibi, tunaenda mbio wilaya ya Magharibi. Lakini tukirudi tena huku tunaambiwa kusini, tunaenda mbio kusini. Kwa hivyo imekuwa ni watu wa kuzunguka huku na huku. Tunaona kama wanatuhangaisha, lakini hawatuhangaishi. Hii ni jumla ya kazi yetu. Kwa hivyo ninaomba sana ushirikiano. Mwisho kabisa nilikuwa nataka kutoa pongezi za dhati kwa wadau wetu wa maendeleo. Wanatusaidia sana. UN Women, Save the Children, UNICEF, UNFPA, SOS Village na mashirika mengine mengine. Wanatusaidia sana katika kutupa misaada ya kuendelea kupambana na vitendo hivi. Kwa hivyo mimi ninasema kuwa sasa hivi kwa mfano tumeingia Januari, watoto wetu sote tuliokuweko hapa wako mashule. Wakirudi wanaenda chuoni, tunawasimamia vipi? Wanaenda vipi kwa usalama, wanarudi vipi kwa usalama? Kwa hivyo kama tunavyojiuliza swala hili hapa, kwa watoto wetu wako huko, hatujui kama mtoto kabakwa huko, hatujui kama mtoto kalawitiwa huko, wala hatujui anaendelea vipi. Tuna kazi kubwa ya kusimamia watoto wetu, lakini tuna kazi kubwa ya kuwapa elimu wanajamii kuweza kuwasimamia watoto wao. Kesi nyingi mmeona hapa, asilimia kama 80 na ni watoto waliodhalilishwa. Tunawafanyaje? Lakini zamani tulikuwa tumebezi sana katika kwa watoto wa kike. Tulivyokuja kuangalia sasa hivi tumeona na watoto wa kiume wako kama asilimia 20 kama sikosei. Kama si 20 nadhani 10, 15. Bado tunasema watoto hawa tuna kazi sana ya kutowatofautisha sana, maana tulikuwa tumebezi sana kwa watoto wa kike. Lakini tutambue kuwa bado na watoto wa kiume sasa hivi wamekuwa wanalawitiwa. Jamani, hawa watoto wa kiume ni mtihani. Kwa sababu mtoto wa kiume ukishafikia hatua hiyo, sasa huyo mtoto unaniambia kuoa ni shida. Sasa ni lazima tuwe makini katika kulipigania hili. Tunapokuwa tunasimama katika kutoa elimu, tuwa include wote, mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Wote waweze kutambua hizi haki, wote waweze kutambua madhara ya udhalilishaji, wote waweze kutambua kila kitu kwa uhalisia. Tukibezi kwa watoto wa kike peke yao, tumekuwa tunapatwa na mtihani mkubwa. Hawa tunategemea sana. Zamani tulikuwa tunafikiria kuwa wanaume ndio marais, si ndio? Japokuwa sasa hivi wanawake nao wanakuwa marais, lakini tulikuwa tunafikiria hivyo. Sasa kuja kusimamisha rais yuko hivyo, ninadhani ni shida. Ninadhani ni shida, na sijui kama hizo kura zitatoka kweli wakati wa kupiga kura. Akishamjua huyu yuko hivi. Kwa hivyo ni lazima tupambane katika kuhakikisha tunaondosha masuala ya udhalilishaji, lakini na jamii itupe mashirikiano. Sio tuiachie serikali, tuiachie jeshi la polisi, alafu jeshi la polisi tukikutana nalo na mahakama tunatupiana maneno, kumbe maskini tatizo liko kwenye jamii. Wenyewe hataki kutoa ushahidi, wenyewe wanaweza kuleta lalamiko alafu akaliacha. Lakini ukija huku utabakisha kula pesa polisi. DPP kashakula pesa, kesi kaiacha. Kumbe tatizo linatokezea kwenye jamii. Kwa hivyo tuendelee kutoa elimu, wanajamii waweze kutufahamu, na tunapokuja kwenye vipindi vyenu vya redio, vipindi vingine mtupe free, ili tunapotoa free wanajamii, time nyingine ukiniambia 300,000, amount inakuwa kidogo ndogo. Sasa ikiwa ndogo, unasimama unasema basi mimi nitatumia TV moja tu. Sasa tukija Maliki kwa mfano, na kule ofisini kwako naomba niandalie kipindi kimoja, niambie tu njoo. Ukiniambia invoice kidogo inakuwa shida, kwa sababu tuna kazi nyingi sana za kutoa awareness, na wanajamii ndio wanaopatwa na hivi vitendo, na ni lazima tuweze kuwafikia wanajamii wote bila ya kukutumieni nyinyi waandishi wa habari. Na ndio maana nikasema ninashukuru sana kwa upande wa waandishi wa habari na kwa upande wa vyombo vyetu vya habari, mnatusaidia sana katika kutoa awareness. Kwa hivyo mimi niseme na kutakieni kila laheri, mwaka mpya umeanza, tushirikiane katika kupambana na vitendo hivi. Asanteni sana.
Ambaye alifanyiwa hili tukio lenyewe hakuweza kumjua yule aliyemtendea ni nani kwa njia yoyote ile. Ikiwa alipewa kilevi, hakujua nani kamfanyia, ikiwa alilala, ikiwa maanake kwamba hakumjua ni nani aliyemfanyia. Kwa hiyo hii hatuwezi kuripoti kama alifanya Juma wakati yeye mwenyewe hamjui.
Kwa hiyo na jalada hili linaletwa kama lilivyo. Wenzetu polisi baada ya upelelezi wao washakamilisha, washaangalia kila kitu, bado victim yuko pale pale kwamba yeye hamjui aliyemfanyia. Kwenye mtuhumiwa tunaandikiwa tu pale dash question mark, maana yake hajulikani. Kwaona sisi tukija tunaangalia namna alivyotoa ushahidi wake na namna alivyosema kwamba hakuna means ya kwamba kupatikana huyu mtu. Kwa hiyo hii tunaika hivyo hivyo hajulikani, na sisi tunafunga jalada kwamba hakuna mtuhumiwa kwa upande wake kwa sababu hakumjua. Sio kwamba hajafanyiwa, tukio inawezekana kafanyiwa kweli, lakini nani aliyemfanyia hawezi kumjua yeye, na sisi tutakuwa pia hatuwezi kumjua, na ndio tunavyoripoti kwamba hajulikani. Lakini pia tuliulizwa kuhusu swala la uzinifu. Hili swala la uzinifu katika sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai namba 6 mwaka 2018 imezungumzwa katika kifungu cha 142, na katika kifungu hichi kimegusa pande zote mbili, mwanamke na mwanamume. Labda mwenzangu nani Sheikh pale labda alizungumzia uzinifu, kazania uzinifu labda kutembea tembea tu mtaani. Hii inajumuisha ikiwa mtu ni mume akatembea na mke wa watu, yani male person akatembea na mke wa watu na anajua kwamba huyu ni mke wa watu au ana sababu ya kuamini kwamba huyu ni mke wa watu, yeye akatembea naye mwenyewe, mwanamume akajua na hakuridhika na kilichofanyika, huyo atakuwa mwanamume kazalilishwa na yeye ni victim huyu, na yeye atashtaki kuchukuliwa mke wake. Mmenifahamu? Na lakini kwa upande mwingine pia ikaja kwa mwanamke, ikiwa mwanamke maanake hichi maanake shehe alitaka ufafanuzi wa hali ya juu hapa, lakini pia amesema ikiwa mwanamke ambaye huyu na yeye atamruhusu mwanamume mwingilie, ambaye mwanamume wenyewe na yeye mume wa watu mwenyewe mwanamke, na ni mwanamke naye ana sababu za kujua kwamba yule ni mume wa watu, na huyu tunamshtaki. Na ndio mara nyingi kosa hili tunawashtaki wote wawili, aliyefanyiwa, na kwa sababu watu wanakuwa mara nyingi ni wake wa watu, kwa kosa lao linajumuisha watu wote wawili, pande zote mbili. Umefahamu? Na ndio hichi kifungu kina kifungu kidogo cha kwanza na kifungu kidogo cha pili kinafafanua hayo mazingira, namna gani uzinifu ambapo utatokea na tutakuwa kwenye huo ni kosa kwa mujibu wa sheria hii namba 6. Nadhani nimefahamika vizuri sana. Ya mwaka 2018, sheria ya makosa ya mwenendo wa makosa ya jinai. Nimefahamika vizuri? Haya, asanteni.
Na ndio maana Alikiba akasema mke wa mtu sumu.
Ya kwangu yote yashamalizika. Labda niongezee tu. Asalamu alaykum. Yote yashajibiwa makosa. Labda mimi niongezee tu masuala yote, lakini kumbe ilikuwa yanafanyika ambao watu hawaripoti. Sasa watu wamepata elimu wanaripoti sasa. Kwa hiyo inawezekana namba ni ilikuwa ile ile, lakini sasa unaona namba imekuwa sasa namba inaongezeka kwa sababu watu wamepata elimu. Lakini utegemee kwa upande wa pili kupungua wewe makosa, kwa sababu watu washapata elimu. Akipata elimu maana yake sasa atakuwa na indhari ya kufanya lile kosa. Anapokuwa na indhari ya kufanya lile kosa, maana yake hatuendelea kufanya ile kosa sasa. Kwa hiyo utegemee vitu viwili. Kwa hiyo maana yake tunasema vipi? Kuongezeka kwa makosa si polisi, si DPP, si mahakama. Kwa maana yake jamii nzima maana yake inakuwa responsible. Kwa maana utujue jamii tumefeli. How to prevent a crime. Maana yake jamii sasa. Tunarudi kwenye jamii tumefeli. Tumefeli nini? Maana yake kwamba hatujapeana elimu, ile coordination hatuna, ile engagement to the community maana yake tumekosa. Kwa hiyo inabidi tujiulize maswali mengi sana. Kwa nini makosa yanaongezeka? Tujiulize sote sasa. Sio kwa sababu ya chombo fulani, taasisi fulani au mtu fulani au nani mwingine. Kwamba kwanza tujiase sisi wenyewe jamii kwa ujumla. Maana yake tukizungumza jamii ndo sisi. Kwa sote maana yake tumeshindwa kuchukua hatua ya kupunguza ule uhalifu. Ukiona kesi yote inafika kituo cha polisi maana yake tushafeli huko mwanzo. Siku tunaongea kwamba makosa yanazuiliwa kwenye jamii mwanzoni kabisa to prevent lisitokezee. Likitokezea tumefeli. Kwa hapo tunatakiwa masuala kujiuliza. Lakini Mheshimiwa State Attorney hili keshalijibu kwamba kwa nini mtu makosa yale yanakuwa yanasema mtuhumiwa hajulikani. Kwa sababu kwanza akiwa mtuhumiwa hajulikani, ushahidi tunaotegemea mara nyingi ni ushahidi wa aina mbili. Wa kwanza identification parade. Maana yake yule mtu hakujulikana. Victim hamjui nani kanifanya mimi. Maana yake hamjui kabisa. Maana yake ili uwe na kesi isimame. Kesi unakuwa kwa sababu huwezi, ile ni tuhuma imeripotiwa na tuhuma yoyote inatakiwa kituo cha polisi ikipelekwa lazima uichukue, lazima uichukulie hatua. Ukiacha ni tatizo, ni kosa maana yake. Unataka kama wewe tuhuma hii unahisi hii tuhuma bado ni nzito, lakini kwa vyovyote ile uiripoti, lazima uichukue.
Ishu ya kupata kesi mbele kuendelea na kutokuendelea utajua wewe baadaye ushahidi wako, utafuta ushahidi. Lakini ushahidi wa pale utaotegemea ushahidi ambao utajenga kesi yako na identification parade, kwamba mtu amtambue yule, lakini hamjui. Na kama hamjui unategemea ushahidi gani mwingine? Ushahidi mwingine utegemee kama yule mtoto tuseme kabakwa ana manii yale, aidha maana yake ufanye swabbing ya manii na uje umpate suspect, kwa sababu sio kupata manii tu uliopata kwa victim, maana yake lazima umpate na suspect, ufanye comparison. Ushahidi huo manii uliompata kwa mtoto upate kwa suspect. Sasa na fingerprint hizi ndio unapokuja ushahidi wa manii. Unajua hivi vitu vya kitaalamu, unapokuwa na suspect ambao unamtuhumu kwenye eneo la tukio, umepata fingerprint, lakini hizi haziwezi kufanya kazi fingerprint kama fingerprint tu, lazima upate suspect ambaye umfanyie comparison kwamba hizi fingerprint tumepata eneo la tukio ni sasa na fingerprint hizi classification yake. Hapo ndo utakuwa na ushahidi. Kwa hiyo na haya manii mfano umepata kwa mtoto, mtoto hamtambui suspect, hamjui nani alomfanyia, lakini umepata manii. Manii hayo lazima umpate suspect, kwamba ufanye comparison kwamba manii haya nilopata kwa huyu, kwa victim huyu, ndio manii ya huyu mtuhumiwa. Hapo unajenga kesi, lakini vyovyote vile huwezi ukajenga kesi. Naomba niishie hapo.
Funzo pamoja na mambo mengine, jukumu letu la msingi ni kuwapokea, kuwahifadhi, lakini pamoja na kuwarekebisha wale wote ambao wanafika chuoni baada ya kukamilika taratibu zile za kimahakama. Nikirudi katika swali la msingi la Bwana Malik Shahran, ametaka kujua wastani wa umri kwa wanafunzi ambao tunawapokea chuo cha mafunzo. Kwa ujumla, chuo cha mafunzo tunapokea wanafunzi wa aina mbili. Tukizungumza mwanafunzi tunamcategorize kama amekuwa tayari committed, kwa maana amefungwa, lakini kuna wale ambao bado hawajafungwa ambao tunawaita mahabusu au kwa jina la Kiingereza tunawaita rimande. Kwa ujumla kwa mwaka 2023 tumepokea wanafunzi kwa wale ambao wamekuwa committed tayari wamehukumiwa vifungo, jumla yao ilikuwa ni 111, umri kuanzia miaka 18 hadi miaka 29 walikuwa ni 69. Kwa hiyo tunaona hapo karibu asilimia kubwa ya wale ambao tunawapokea umri wao na range kati ya miaka 18 hadi 29. Lakini wapo watoto miaka 18 kuja chini ambao kuanzia miaka 15 hadi miaka 17 waliokuwa wamefungwa ni vijana au watoto wawili au wamekuwa committed, tunao pale chuoni. Lakini kwa upande wa mahabusu kwa mwaka huu wa 2023 mahabusu tuliwapokea kwa makosa ya udhalilishaji walikuwa ni 344. Kati yao umri wa miaka 18 hadi 29 ambao ndio namba kubwa walikuwa ni 166. Kwa hiyo tunaona ni namba kubwa sana. Kwa hiyo tegemeo kubwa la vijana ambao tunawataka katika jamii kwa ajili ya nguvu kazi sasa wako ndani. Hiyo ni changamoto. Lakini kwa ujumla tukiangalia overall ya wanafunzi wote waliokuwepo ndani ya vyuo vya mafunzo Unguja na Pemba, asilimia 32 ya wanafunzi wote ni wale ambao wana makosa ya udhalilishaji kwa mujibu wa takwimu ambazo tupo nazo pale. Kwa hiyo hii kwetu iwe kama ni changamoto, kwa maana nguvu kazi kubwa ya vijana ambao tunawategemea katika jamii kwa maeneo mbalimbali kwa sasa wapo ndani. Aidha walikuwa tayari wamekuwa committed, lakini wengine wapo mahabusu wanasubiria hukumu zao, aidha atatoka au tutaendelea naye. Lakini changamoto nyingine kunakuwa kunakuja ule msamaha Mheshimiwa Rais. Kwa mfano kwa mwaka huu katika sherehe hizi za miaka 60 tumewatoa kwa msamaha Mheshimiwa Rais wanafunzi 25. Kati yao 15 kutoka Unguja kwa maana magereza ya Unguja na 10 kwa magereza ya Pemba. Lakini kwa mujibu wa sheria na nguvu iliyopewa ile kamati, mwanafunzi aliyokuwa committed kwa kesi ya udhalilishaji hahusiki kupewa msamaha wa aina ile. Kwa hiyo ndio maana hii namba siku hadi siku tunaona inaongezeka kulinganisha na makosa mengine. Kwa hiyo labda sasa waandishi wa habari mtusaidie kwa hili, miongoni mwa nafasi au uwezo aliopewa Mheshimiwa Rais atizame na kipengele hichi.
Ili sisi tukiwa nao ndani tunawafundisha mambo mbalimbali, na kwa wale ambao tupo nao ndani manake tunaona wamebadilika na wamejifunza kutokana na kile ambacho wamekifanya. Kwa hiyo sasa tunategemea baada ya kurudi katika jamii awe ni mwalimu au balozi mzuri sasa wa kufahamisha jamii juu ya athari ya vile vitendo ambavyo vimefanyika ili kupunguza hii namba ya makosa ya udhalilishaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akiwa na power au akitumia makosa haya kutoa msamaha, kwa tunakusudia hii namba nayo itapungua, si kinyume chake, itapungua kwa sababu tunategemea wale ushapata taaluma. Unapokuja chuoni, maana yake sisi tunakufundisha, tuna kipengele cha urekebishaji, tuna rehabilitate. Kwa hiyo ukitoka ukija uraiani, tunategemea kwamba utajifunza vitu vya msingi ambavyo wewe utasaidia kuelimisha jamii. Sisi chuoni tulifanya study 2017, kuna terminology tunaita recidivisms. Recidivisms ni ile hali ya mwanafunzi baada ya kumaliza kifungo chake kurudi uraiani kufanya kosa akarudi tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo katika study hile tulioifanya 2017 na tukaifanya as a pilot 2022, kipindi kile ambapo hizi changamoto za udhalilishaji zilikuwa nyingi, tulifanya tena. Ni study ambayo tumepick baadhi ya maeneo tu baada ya kuwa kuna ongezeko kubwa la makosa ya udhalilishaji. Lakini kwa study ya 2017 imeonyesha wale wengi ambao wanafanya makosa ya kujirudia, kwa maana ametoka baadaye amerudi tena, sio wale wa makosa ya udhalilishaji kwa study ile. Lakini tukafanya as a pilot 2022 ikatupa majibu kama yale, kwa maana wale ambao wanafanya makosa ya udhalilishaji si wale ambao wanarudi tena. Yapo makosa ambao wanarudi, makosa mingi yanakuwa ni madawa kulevya pamoja na wizi ule wa ndizi nini kuku, ule wizi wa kawaida ule wa vijana wale ambao ndio namba kubwa tupo nao ndani. Kwa hiyo nilitangulia kusema mwanzo kwamba vijana hawa ambao wanafanya makosa ya udhalilishaji mara baada ya kuja ndani, utaratibu tuliouandaa kule ndani kukaa nao, kuwafahamisha juu ya athari, ikiwa amefanya, ikiwa hajafanya. Ukweli wa mambo, kuna wengine wanasema ukweli sijafanya, lakini ndio nimo ndani. Kwa hiyo kwetu sisi si issue, umefanya hujafanya si issue. Sisi tuna taratibu zetu, tunajua wewe umekuwa committed na kesi ya GBV. Kwa hiyo sisi kazi yetu kubwa maana yake ni tumetengeneza mitaala modules maalumu kwa lengo la kuwapa wale wanafunzi waliokutwa na kesi za udhalilishaji. Nini lengo? Lengo kama nilivyotangulia kusema, mara baada ya kurudi uraiani ajifunze kile ambacho amekikuta kule ndani ili aifunze na jamii. Na ndio maana tukagundua katika study zetu wale wanafunzi ambao wamekuwa committed na kesi ya udhalilishaji sio wale ambao wanarudi tena ndani. Kwa hiyo juu ya hilo jamii itambue kwamba wanaofanya makosa haya mara nyingi tukipata tunakuwa tunapata mpya, wanakuwa sio wale ambao wamefanya mwanzo baadaye wakatoka. Na si kwamba labda vifungo vyao vinakuwa virefu kiasi cha kwamba ule muda wa kutoka na kuwa hana, kwa sababu tumesema wengi waliokuwa na kesi hizi wakiwa sentenced inakuwa ni kuanzia miaka 11, wengi wao 11 kwenda juu. Yaani kwa maana wanafungwa au wanatumia vifungo vyao kuanzia miaka 11 jela kwenda juu, 30, 40, 20, maisha na kadhalika. Lakini hiyo si point. Wapo wanafungwa miaka 5, 4, lakini akitoka harudi tena kwa kesi ile, atarudi labda kwa kesi nyingine ambazo tayari nimezizungumza. Asante.
UN Women sisi tunafarijika kuona hizi session zinaendelea, na nadhani ndio essence kubwa ya kuwa na forum hii, na maswali mengi ambayo tunayaona kwa kweli ni maswali ya msingi ambayo kwa kweli yanahitaji. Sikutegemea kama tungefika hapa bila kutoka bila maswali. Hii ni interaction, ongoing interaction ambayo inasaidia jamii kweli, hata sisi wenyewe kupeana ile peer learning, kuelimishana. Na nimependa sana, labda nimeona mmoja au wawili wameondoka. Forum hii ikitokea kama hii ni vizuri unakaa mpaka mwisho, kwa sababu kuna vitu vingi vya kujifunza.
Kuna critical issues ambazo zimekuwa raised, nimeziona kikubwa cha tunapojiuliza swali kwamba kwa nini takwimu zinapanda? Kwa nini matokeo yanaongezeka? Nadhani ni wajibu wetu sisi waandishi wa habari na wadau kwa ujumla tuwe na common understanding. At the end of the day tukubaliane kwa pamoja kwamba swala la kutokomeza ukatili wa kijinsia ni issue ambayo inahitaji muda mrefu, sio kitu cha ad hoc kwamba leo kesho tumemaliza masuala ya ukatili. Ni kitu ambacho kinaingiliana sana na kwanza ni multisectoral, huwezi kufanya mwenyewe, polisi hawezi kufanya mwenyewe, mwandishi wa habari hawezi kufanya mwenyewe, watu wa serikali hawezi kufanya wenyewe, wahamasishaji individuals pia na wenyewe pia wanatakiwa kuhusika katika kutokomeza ukatili. Na haiangalii katika level ya watu, pia tunaangalia from one sector to another, tunategemeana. Na hasa tukiangalia katika individual attitudes zetu tulizonazo ambazo nyingi kitaalam katika records za wasomi na watafiti zinasema zinatokana na tabia za mtu. Tabia ya mtu ndio inaanzisha tabia fulani, aidha hiyo tabia itakuwa ni iko katika mtazamo chanya au mtazamo hasi, inapelekea mambo mbalimbali na ukatili pia ukiwemo ni result. Ukatili sio ni kitu ambacho kinaanzisha, ni results za matokeo mbalimbali ambayo na mitazamo mbalimbali ambayo tunayo. Na mojawapo kubwa inatokana na desturi zetu. Tunaanza desturi zetu, taratibu za kiserikali zilizopo, mila zetu, hata dini zetu zinaweza zikawa misinterpreted, zikaleta mtazamo ambao unaendana na kinyume cha haki za binadamu ambazo nchi yetu ya Tanzania iliridhia ndani ya Umoja wa Mataifa. Mimi nilikuwa nasema tu labda kwa ufupi tu kwamba tuzidi kutafakari na wote tuwe na tukubaliane, labda hata siku moja tuangalie, tufanye wenyewe self reflection. Coordinators Wizara ya Maendeleo ya Jamii wapo, sekta yote inaweza ikakubaliana kuangalia kwamba tunaangalia kwa nini aidha watu wanafahamu sana ndio maana wanaamua kuripoti, au kweli watu sasa hivi wengine wameamua kabisa kufanya ukatili kwa makusudi, kwa sababu labda anafahamu lakini bado anafanya, au wengine hawafahamu, kwa hiyo bado wanaendelea na utaratibu wao wa kawaida ambao wanaona huu ni utaratibu wa haki, kumbe ni udhalilishaji kinyume na sheria zetu za nchi. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi naomba tuendelee kuwa na discussion nacho na pia kuwaelimisha wananchi katika mitazamo mbalimbali kwamba aidha takwimu tunapoziona zinaongezeka, aidha kuna vitu vitatu. Watu wanafahamu sasa na anajua haki zake za msingi, anaamua kuripoti. Zinaongezeka kwamba wengine bado hawajafahamu, wameamua kuendelea. Ina maana kwamba kuna efforts zinatakiwa ziendelezwe ili watu waweze kuwaelimisha hayo maeneo. Na vile vile tuangalie vile vile na maeneo. Tulikuwa tunaongea na mshiriki kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, anasema mjini Magharibi ina maana kuna tatizo. Kwa nini kesi zinaongezeka? Kwa hiyo efforts zetu jointly tunaweza tukaangalia mjini Magharibi. Na mjini Magharibi inabidi tuangalie kuna issue gani, maybe ni eneo ambalo wakazi ni wengi, wageni ni wengi, shughuli ni nyingi, upambanaji ni mwingi kiasi cha kwamba unafanya watu wengine wanaenda nje ya taratibu ili kuhakikisha kwamba wanapata kile ambacho wao rohoni wanaona labda ni stahili. Kwa hiyo ni discussion ambayo tunaipenda na UN Women tuko pamoja kudiscuss na nyie na kuangalia na kujifunza vile vile kutoka nchi nyingine mbalimbali. Ukatili wa kijinsia na udhalilishaji sio Tanzania tu peke yake ambayo inapambana nayo. Ni swala la kimataifa na nchi nyingi sana zimekuwa ziko katika zimeweka kama ni kipaumbele katika kuhakikisha kwamba tunatokomeza ukatili huu.